Bana, ikiwa ni siku chache zimepita toka mwandishi wa habari mwandamizi Saidi Kubenea kutoa taarifa yake katika vyombo vya habari kuhusiana na adhma yake ya kumshtaki aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Hatimaye siku ya leo taarifa imetolewa rasmi, na kama ilivyo ada tutapita kwa pamoja kuhusiana na chanzo ambacho kimechapisha habari hiyo, ili tuende kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho uweze kutazama na kusoma wewe mwenyewe na uweze kuelewa pia katika hiki ambacho tunakijadili kwa pamoja. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuhabarisha, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakujuza na kukusogezea taarifa mbalimbali, hasa pale ambapo zinatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022, kama ambavyo unatazama hapo mbele yako ni ukurasa mama wa Swahili Times, moja ya kurasa ambazo wamezoea kutoa habari, elimu, burudani pamoja na mambo mbalimbali, na wana wafuasi zaidi ya 975,000. Sasa ukitazama vizuri katika ukurasa wa mbele, dakika 38 zilizopita wameweza kuchapisha habari kama ambavyo unatazama hapo mbele, na habari hiyo inamhusu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Na katika taarifa hiyo kama ambavyo unaona wameweza kuandika kwamba mahakama ya ruhusu Makonda kushtakiwa kwa makosa ya jinai, na tayari taarifa hiyo ina comment zaidi ya 41, ina watu zaidi ya 66 ambao wameweza kuishare, lakini vile vile kuna zaidi ya watu 298 ambao wamelike. Sasa twende ndani tuweze kutazama taarifa hiyo kama ambavyo inasomeka. Mbele tu ya taarifa hiyo kuna picha ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda akiwa amekaa kabisa na kutulia, na katika kichwa cha habari kinasomeka kwamba mahakama yaamuru Makonda kushtakiwa kwa makosa ya jinai. Hicho ndicho ambacho kichwa cha habari kilivyoandikwa katika taarifa hiyo, na zaidi inakwenda kuelezea kwamba Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeruhusu kufunguliwa kwa kesi ya jinai dhidi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Mahakama imetoa taarifa hiyo ikijibu maombi ya mwandishi wa habari Saidi Kubenea kufuatia malalamiko aliyoyawasilisha mahakamani hapo kutokana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni kumkatalia kufungua mashtaka dhidi ya aliyekuwa kiongozi. Lakini hapo taarifa hiyo inakwenda mbali zaidi na kuandika kichwa cha habari kinachosomeka kwamba Paul Makonda aongezewa mashtaka, na katika maelezo ambayo ameandika ni kwamba barua hiyo ya naibu msajili wa mahakama kuu kanda Dar es Salaam Joseph Luambano imeeleza kuwa Kubenea anayo haki ya kufungua shauri la jinai dhidi ya Bwana Paul Makonda. Kubenea ambaye amewahi kuwa mbunge wa Ubungo anamtuhumu Makonda kwa makosa mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka, ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na kuvamia kituo cha televisheni cha Clouds Media Group na kuingilia urushaji wa matangazo mapema Machi 17 mwaka 2020. Lakini vile vile hapa chini wanaendelea zaidi katika kichwa cha habari kinachosomeka kwamba isome hapa hati ya mashtaka yanayomkabili Bwana Paul Makonda. Hiyo ni hati ya mashtaka ambayo imewekwa hapo, na mbali zaidi wanakwenda mbali na Makonda, Kubenea anawashtaki pia mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai yani DCIA, mkurugenzi wa mashtaka yani DPP, ambao anadai walishindwa kumchukulia hatua Bwana Paul Makonda alipotenda makosa hayo. Lakini Makonda anasema kwamba mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yangu, na kitu ambacho kinaendelea hapa ni kwamba awali ombi la kufunguliwa kesi hiyo lilikataliwa na mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni. Mahakama ya Kisutu pia ilikataa kwa maelezo kwamba ili kufungua kesi ya jinai lazima kuwepo na hati ya mashtaka ya mahakama ya mwanzo na pili hati ya kiapo, ikionyesha namna gani DPP ameshindwa kuchukua hatua za kumshtaki Bwana Paul Makonda. Kwa ujumla bado ishu hii inaendelea kwa kasi sana, na kama ambavyo inazidi kujadiliwa mwanzo mpaka mwisho. Lakini hii hapa ndiyo hati ya mashtaka ya Bwana Paul Makonda ambayo iliwekwa mapema miezi miwili iliyopita, kama ambavyo kwa upande wao wameweza kuzungumza hapa.
Na kwamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda anatarajia kufikishwa mahakamani muda wowote kujibu tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka pamoja na kuvamia ofisi za Clouds Media Group kama ambavyo nimekusomea hapo nyuma. Taarifa hiyo iliandikwa kwenye gazeti la Raia Mwema toleo la Novemba 15 mwaka 2021, ambapo ilieleza kwamba maombi ya kumfungulia kesi Bwana Paul Makonda yamepelekwa na mwanasheria wa kujitegemea ambaye pia jina lake halijawekwa wazi. Awali Raia Mwema ilieleza kwamba katika mwanasheria huyo ameomba kibali cha mahakama kumshtaki Bwana Paul Makonda kutokana na makosa anayodaiwa kuyatenda wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapo chini ni hati ya mashtaka kama ambavyo imetolewa. Hati kama ambavyo inasomeka hapa na kama ambavyo unafahamu, huwa hati inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza na hati hiyo ni kama ambavyo unaitazama hapo, wewe mwenyewe unaweza kuisoma mwanzo mpaka mwisho katika kile ambacho kimeandikwa, ikielezea kuhusiana na swala zima la Bwana Paul Makonda, na ndio hati ambayo awali walisema wataifanyia marekebisho kwa ajili ya kuirejesha mahakamani. Bwana, kwa ujumla kuna mambo mengi sana ambayo yanazidi kuzungumziwa kuhusiana na bwana. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na TAKUKURU mwishoni mwa mwaka jana, na nadhani ilikuwa katikati kabisa mwezi wa 7, walishasema ya kwamba wao hawana taarifa yoyote kuhusiana na Bwana Paul Makonda kutekeleza matukio ambayo alitekeleza, na hivyo hawana sababu ya kumchukulia sheria, lakini kama ikitokea inapaswa kufanyika hivyo basi watafanya hivyo. Na hayo yalikuwa ni maelezo ya mkuu wa TAKUKURU Tanzania, na haya inakuja baada ya tetesi kuendelea kuzagaa katika mitandao ya kijamii ya kwamba Bwana Paul Makonda amekamatwa. Lakini kwa ujumla ni taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikisambaa, zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na Bwana Paul Makonda, kuhusiana na hatima yake. Lakini kwake yeye mwenyewe alisema, ukiwa kiongozi, ukiwa mtu wa watu, basi unapaswa kukubaliana na yale ambayo yanatokea katika jamii ambayo inakuzunguka. Hivyo yeye mwenyewe binafsi hatokata tamaa na hatoacha kupambana kwa ajili ya Watanzania, hasa wale ambao walimwamini katika kipindi akiwa kiongozi. Na ndio maana hata baada ya kuachia ngazi katika madaraka ya mkuu wa mkoa aliyokuwa akiashiria, basi Bwana Paul Makonda hakurudi nyuma, alikwenda kujiendeleza kwa ajili ya kupata elimu na namna ya kuwa kiongozi bora na bora zaidi. Bana, mimi nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi yanapotufikia katika meza yetu ya habari. Behind the MIC, behind the mic, ulikuwa nami The Update yako ambaye kila siku na kufahamisha, kila siku na kujuza na kusogezea taarifa na matukio kama ambavyo yanatufikia. Na siku ya leo nilikuwa na hilo tu ambalo nimeona nikufahamishe, niliweke sawa ama.